Kwa hiyo unapojitambua kwamba umepita kwenye uharibifu kama huo, ili usipotee, ili usipate shida, lazima utambue kwamba unapaswa kurudi mbele za Mungu kwa toba na rehema. Lakini unapojitambua kwa design hii, ninaomba tujifunze kupitia andiko hili, litatusaidia. Ufunuo ile sura ya 2 mstari wa 5 unasema, basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Ninataka tuangalie pale amesema matendo ya kwanza. Matendo ya kwanza ni kwamba rudi pale ulisema nimemwacha Mungu, sasa rudi na kusema Baba, nimerudi, sijakuacha. Ulisema nimechukia ibada, rudi pale na kusema Baba, nimerudi, sijaichukia ibada yako. Ulisema ninamchukia fulani, rudi na kusema Baba, nisamehe kwa sababu nimechukia, nirehemu sasa, nifundishe kupenda, nitawapenda. Maana yake unarudia matendo ya mwanzo na kuyafuta, unapanda uzima. Usipopanda uzima, maana yake yataendelea. Usiporudi pale na kutubu, maana yake yataendelea. Maana ya kuhutubu ama kutubu ni kukiri dhambi uliyoitenda ili uweze kupona. Neno kuhutubu ni somo lingine refu, lakini tutajifunza siku nyingine, ila maana ya kutubu ndio hiyo. Kwa hiyo ndio maana unasikia Biblia inasema afichaye dhambi zake hatasamehewa. Kwa hiyo nafasi ya kutubu ama kuhutubu ni kukiri. Kwa hiyo unaenda unakiri ya kwamba Baba, nisamehe, nilikosea hapa, lakini sasa ninaomba toba, ninaomba unisamehe. Kwa hiyo unaona unajifunza hili kwa usipofika hapo na kutubu, Mungu anasema atakiondoa kinara chako mahali pake, wala kitakuwepo tena. Kwa hiyo tunapaswa kutambua na kujifunza eneo hili ili tuweze sasa kuishi kwenye utakatifu na kutambua mazingira tunayoishi, haswa wakati wa majanga ya aina yoyote ile. Ninaomba tujifunze tena kwa kupitia andiko lingine ili tuweze kupata ufahamu zaidi. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 6, tusome mstari wa 16. Anasema, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi ya mwili wake mwenyewe. Nataka nikuonyeshe hichi kipengele kwamba zinaa tumeambiwa tuikimbie, na unapotenda dhambi yoyote ile ni nje ya mwili wako, lakini unapofanya zinaa ni juu ya mwili wako mwenyewe. Sasa jiulize, fikiri mara mbili. Zinaa hukutana watu kwa watu, lakini umeitenda zinaa, kwa nini isiwe ni ndani kwa ndani? Lakini Biblia inasema ni juu ya mtu mwenyewe. Kwa nini isiwe ndani ya mtu? Ile dhambi iwe juu ya mtu. Maana yake umeshaambiwa kwamba kinara kitaondolewa. Maana yake badala ya kinara cha utukufu wa Mungu inasimama dhambi juu ya mtu. Kwa hiyo anatembea na ile dhambi. Ni kwa nini nimekuleta kwenye ile andiko la zinaa? Ni kwa sababu mtu anapoabudu Mungu mwingine, iwe ameenda kwa mganga, iwe amependa pombe sana, ama amependa sigara sana kuliko Mungu wa kwake, ama amependa bangi au kilevi chochote kuliko Mungu wa kwake, maana yake anazini. Tumeitwa kuwa mabibi harusi upande wa Mungu, lakini ikiwa umeabudu kingine mbali na Mungu, maana yake ni bibi harusi kwa hicho kitu umekifanya Mungu kwako, kwa maana yake ibada yako unaipeleka mbele zake. Mungu hapendi mchanganyo. Kwa maana hiyo, watu wanaoenda kwa waganga maana yake ni wazinzi, wameolewa na shetani, ni mabibi harusi upande wa shetani. Kwa hiyo inafika mahali sasa Mungu anakuona kama mzinzi ama wazinzi wengine. Basi Hizo ndizo sababu zinazopelekea watu kutafuta uponyaji kwa muda mrefu, wakazunguka pande zote na dunia ikawakataa kabisa, zikiambatana na hizi: kuwa mbali na Mungu. Watu wengi wanakuwa mbali na Mungu, kwa hiyo hawatambui kwamba waliumbwa na aliyewaumba aliwaumba, amewapa vitu vya thamani kwa ajili ya utukufu wake. Wanajitumainia kwa akili zao wenyewe, elimu zao, maarifa yao, ama urembo waliopewa au shepu au mali walizopewa. Kwa hawamjui Mungu kabisa. La pili, watu kuwa karibu na Mungu lakini wanashindwa kumtumia. Wengi wapo karibu na Mungu na wanajua Mungu yuko, lakini hawawezi kumtumia. Ni wavivu wa kusali, ni wavivu wa kusoma neno, ni wavivu wa kupeleka dua zao na hoja zao mbele za Mungu, ni wavivu kutafuta namna ya kusali, ni wavivu kujifunza namna ya kukaa ndani ya utakatifu na kumtafuta Mungu kikamilifu. Ya tatu, kumzoea Mungu. Wengi wamemzoea Mungu. Mtu ameokoka lakini hajui thamani ya wokovu. Mtu ameokoka lakini hathamini maono anayoyaona. Mtu ameokoka lakini sio mtii kufuata maagizo ya Mungu, maana yake amemzoea Mungu. Na nne, kuzisahau au kutokuzijua kanuni za kiimani au kutokuzifuatilia kabisa, hata kama wanazifahamu hizo kanuni. Tano, kuwaamini watu sana kuliko kujiamini wao wenyewe au kumwamini mtu. Watu wengi wanawaamini watu kabla ya kuamini kile kilichoko ndani yao au kabla ya kumwamini Mungu. Hawataki kumwamini Mungu, na hata kama wanamwamini Mungu, akisemeshwa na Mungu hataki kujiamini kwanza. Kwa hiyo anakimbia kwanza kuwaeleza watu maono yake, ndivyo watu wamsaidie. Asipopata watu hawezi kusonga mbele. Ya sita, kutokukumbuka kuwa tumeumbwa lakini Mungu hakuumbwa. Mtu yeyote akikumbuka kwamba ameumbwa lakini Mungu hakuumbwa, maana yake ni kwamba ataelewa thamani wa kwake mwenyewe na kitu alichopewa na Mungu, lakini ataelewa thamani wa Mungu aliyemuumba. La saba, kujiogopa au kumwogopa Mungu. Watu wengi wanajiogopa pale wanapotenda mabaya, akatambua ya kwamba ametenda ubaya, anabaki kujilaumu, anabaki kujuta, lakini hawezi kukimbia mbele za Mungu. Mtu anazama lakini hawezi kuomba Mungu amsaidie. Mtu anazama lakini anasahau kumuita Mungu. Anazama lakini anamwogopa Mungu. Na wakati umepewa nafasi, rudi mapema, kwa sababu umejijutia. Rudi mapema, using'ang'ane kujitetea mwenyewe. Basi hizi ndio miongoni mwa sababu ambazo zinampelekea mtu kutokupata uponyaji mapema. Mungu akupe nguvu na akusaidie uweze kufunguka na kuyatambua haya, uwasaidie na wengine, maana nyakati hizi ni za mwisho. Unyakuo unakuja, kanisa linakuja kuchukuliwa. Hivyo tambua kanisa jema huanzia nyumbani. Saidia watu wa nyumbani mwako. Hata sasa kama hujaokoka, piga magoti pale ulipo, nyoosha mikono juu, fuatana na sala hii. Sema: E Baba Mungu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote, makosa yangu yote niliyofanyiwa, niliyofanya kwa kuwaza, kwa kunena na hata kwa kutenda. Kuanzia sasa ninamkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote na hila zake zote. Ninakukubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Baba, ninaomba uyafute majina yangu katika kitabu kile cha hukumu, kitabu kile cha giza, kitabu kile cha kuzimu. Uyaandike majina yangu katika kitabu kile cha uzima wa milele, kitabu kile cha nuru, kitabu cha ufalme wa mbinguni. Hata sasa nimejitoa kwa wako Bwana, ukawe baba kwangu, ukawe kiongozi kwangu, maana nimekutegemea. Asante Yesu kwa kuwa umenipokea. Amen. Mungu akubariki sana. Kumbuka kuwasaidia na watu wengine. Amen.